Kiukweli kabisa kabisa nakuambia wazungu wameanza kuchanganyikiwa akili. Wazungu sijui ni nini kinachowachanganya akili. Naona Putin amewadunda, amewatandika, kwa sababu kumbuka ni mwanaume mmoja dhidi ya watu zaidi ya 60, dhidi ya mataifa zaidi ya 60. Weka vikwazo na vikwazo na vikwazo, lakini mwanaume amesimama. Kwanza kabisa ndo uchumi wake umeanza kufanyaje? Umeanza kwenda juu. Sasa wamechanganyikiwa akili, wakasema eti Vladimir Putin anapaswa kushtakiwa. Na hawakuishia hapo, kwa sababu hizi mahakama za kimataifa ni mawakala wao, eti ICC International Criminal Court wametoa warrant ya kumkamata Vladimir Putin, warrant nini tunaita warrant arrest ya kumkamata Vladimir Putin. Lakini kitu nilichokipenda ni kitu kimoja. Kuna huyu anaitwa Dmitry Medvedev, sasa hivi ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi. Lakini Medvedev kuanzia 2004 aliwahi kuwa ni rais wa Urusi mpaka ilipokuja mpaka nafikiri 2010 kitu kama hicho, alafu akaja kawa ni waziri mkuu mpaka 2020, na sasa hivi ni mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Urusi. Amesema hivi, ameongea kitu kimoja, amesema hiyo warrant ni kama toilet paper. Ndicho kitu alichokiongea. Kwa nini amesema hiyo warrant ni kama toilet paper? Kwa sababu hii ICC ili waweze kukukamata au waweze kumkamata kiongozi, lazima hiyo nchi iwe ni mwanachama wa aliyejiunga kule, yani kuwa yeye ni mwanachama wa hiyo ICC, International Criminal Court. Na haya mambo waje huku Afrika, wakamate viongozi wa Afrika huku ndo wawapeleke kule. Unakumbuka 2008 walimkamataga Uhuru Kenyatta kipindi kile, sasa hivi ni rais mstaafu wa Kenya, wakamkamata Uhuru Kenyatta wakasema yeye ndo amesababisha maandamano yalikuwepo hapo nini hapo Kenya, na watu wakauana 2008 wakamshtaki kule The Hague. Lakini baada ya kutoka huko na hivyo baadaye Kenya ikajiondoa kwenye, yani kuwa mshirika wa nini hiyo mahakama ya ICC, International Criminal Court. Lakini na watu wengine kama wakina Jean Bosco Ntaganda wao walikamatwa. Okay, leo hii wanawatafuta wakina Joseph Kony, wanawatafuta wakina Laurent Nkunda Batware Mihigo, au majenero wao wa M23 wanawatafuta na watu kibao. Lakini leo eti wametoa warrant arrest ya kumkamata Vladimir Putin eti akashtakiwe eti ni gaidi. Ndio maana anauliza wazungu wamechanganyikiwa akili? Wazungu akili hata sasa hawana akili? Ndio maana anauliza, labda wewe mwenzangu mwana IBM unaweza ukanijibu, je, wazungu wamekosa akili kiasi gani? Hivi Putin utaenda utamkamata wapi? Putin huwa anasafiri anaenda wapi? Putin yani ukamkamate Putin, yani ukamkamate rais wa dunia, uende ukamkamate umpeleke The Hague. Waache mambo yao, wao wadili tuna hao wakina nani, wakina Jean Bosco Ntaganda ndo hao wadili nao, na watu wengine wengine wakina Jean Bemba, hao ndo wadili nao, ndo hao Pierre Bemba, kitu kama hicho. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, kwa sababu mtu ambaye alitakiwa au angetakiwa kushtakiwa, kwa sababu hao watu wapo mpaka leo hii waliokuwa wanatakiwa kushtakiwa kwenye ile mahakama ya uhalifu wa kivita, namba moja ambao wapo, naongea ambao wapo, namba moja alikuwa ni George Bush. George Bush Jr. ndo alitakiwa aende akashtakiwe wakiwa na mwenzake Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu, sasa hivi alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kipindi hicho, wakati wanamuua Saddam Hussein miaka 2003 kule. Huyu ndo hao ndo walitakiwa waende washtakiwe pale The Hague kwa kuleta mambo ya aibu na mambo ya ajabu, kwa sababu Marekani ametoka kule Marekani alikotoka, Mwingereza ametoka Uingereza alikotoka, wameenda kumvamia mtu kwenye taifa lake ambaye si mwingine ni Saddam Hussein, Iraki. Sasa tatizo tuulizane mimi na wewe, Iraki ilikuwa inatishia maslahi gani kwa Marekani? No, ni kwa sababu Saddam Hussein alikataa kuwauzia mafuta wazungu kwa dola. Yeye alichosema, alisema nitawauzia mafuta Waarabu wenzangu na watakuja kununua na fedha zao, sintatumia dola. Kwa sababu ukumbuke, shida ya mafuta ilipotokea mwaka 1970 baada ya Marekani kumsaidia Israeli kwenye vita iliyokuwa inajulikana kama Yom Kippur, na baada ya hapo nchi za Kiarabu zikamuwekea Vikwazo Marekani kwenye swala la mafuta. Kwa hiyo kukatokea shida ya mafuta, inflation walimuwekea na vikwazo hivi kanini na kushuka kwa uchumi, na hivyo ndio Marekani kipindi hicho, nafikiri ilikuwa ni utawala wa Richard Nixon, kitu kama hicho, kama sio Gerald Ford, rais wa Marekani, akatoka kule akaenda mpaka Saudi Arabia na akaongea na mkuu wa Saudi Arabia kuwa wakaanzisha mfumo unaoitwa petro dollar system. Yaani manake mafuta yanayonunuliwa Saudi Arabia itabidi yanunuliwe kwa dola. Iwe ni wewe umekuja kununua kutoka Tanzania, umetoka sijui Iraki, sijui umetoka wapi, maadamu utanunua yale mafuta utayanunua kwa dola. Ndio maana ikapata nguvu sana dola ya Marekani. Kwa hiyo sasa huyu Saddam Hussein alikataa kuwauzia mafuta. Kwa hiyo ikabidi waanzishe propaganda. George Bush pamoja na shetani mwenzake Tony Blair wakaanzisha propaganda kuwa huyu Saddam Hussein ana mass destruction weapons, ana silaha za maangamizi. Wakapeleka mpaka watafiti kule kutafiti ile nchi, wakakuta hakuna hizo silaha, lakini bado wakaendelea kudili na hiyo kuwa Saddam Hussein ana silaha za maangamizi. Wakaidhinisha NATO pamoja na Marekani, wakaenda wakawavamia. Hawa ndio walikuwa majambazi wa kwanza wa kukamata hawa. Huyu Tony Blair, na yuko huru tu anazunguka kote, na amekuwa mshauri baadhi ya nchi. Huyu Tony Blair na huyu George Bush ndio walikuwa hawa majambazi wa kwanza kuwakamata kwa sababu ya maafa walioyasababisha Iraki, mpaka leo Iraki haikaliki. Jambazi mwingine wa pili ni Barack Obama. Barack Obama, Hillary Clinton na Nicolas Sarkozy yule Ufaransa. Hawa ndio walikuwa majambazi manyang'au hawa wa kuwakamata na kuenda kuwashtaki The Hague. Na kwa bahati mbaya sana kuna dada mmoja alikuwa ni hakimu kwenye hiyo mahakama ya The Hague, aliwahi kutoa hiyo kuwa inabidi Bush ashtakiwe. Yule dada walimwekea vikwazo asiwahi kukanyaga Marekani. Yaani wakamwekea kuwa Marekani asiingie. Yaani eti usiende Marekani, si Marekani ni mbinguni. Wewe bwana, wewe sikitika kama Mungu amekuambia mbinguni usiingie. Hapo ndio usikitike kwa sababu unajua hapa nitaenda jehanamu ya milele. Marekani ni nini bwana? Kwani Marekani wakikuzuia, lakini ukaambiwa nenda Saudi Arabia, ukaambiwa nenda Dubai, ukaambiwa nenda huko sijui nchi zingine. Kwani kuna shida gani? Marekani ni nini? Yaani wanajiona kama kwao ni mbinguni, wakati Marekani matatizo kibao, watu wanauana kila siku kwa Marekani. Lakini wakwambia no, usije Marekani. Mtakumbuka nyie wenyewe hata hapa Tanzania hapa wakati wa utawala wa mfalme wetu, jemedali wetu, mwamba wetu, mfalme wetu Magufuli, wakati wa utawala wake kwenye mkoa wa Dar es Salaam alimteua bwana mmoja alikuwa anaitwa Paul Makonda. Paul Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na Paul Makonda alianzisha operation ya kusaka mashoga mtaani, wakamwekea vikwazo, wakasema Paul Makonda Marekani asiingie. Unakaa unajiuliza Marekani ni nini kwani? Mbona huku kwetu Afrika ni kuzuri tu, kwani kuna shida gani? Marekani yani mpaka niende Marekani, yani ni nini? Kwa sababu wanajua kuibrand nchi yao. Nchi yao ina matatizo kibao, lakini wanajua ni kipi cha kukitoa, ni kipi sio cha kukitoa. Marekani kuna ombaomba, Marekani kuna maeneo hakuna umeme, hakuna maji, lakini hayo hawayaongei. Marekani kuna mauaji, hawayatoi kwenye vyombo vya habari. Kwa unaweza ukaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo huyu Obama alikuwa ni mtu wa pili. Hawa watu watatu, Obama aliyekuwa rais wa Marekani, Hillary Clinton aliyekuwa ni waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Rais Obama, lakini na Nicolas Sarkozy aliyekuwa ni rais wa Ufaransa. Hawa ndio walikuwa majambazi wa kuwakamata yani hawa The Hague, hawa ICC, International Criminal Court, wangetoa warrant arrest ya kuwa arrest hawa watu watatu hawa waende kwa kumuua Colonel Muammar Gaddafi na kuifanya Libya iwe vile ilivyo. Lakini leo uwezo ukasema tuenda kumkamata Putin. Putin ambaye kimsingi anarudisha kile ambacho ni cha kwake, kwa sababu baada ya umoja wa Kisovieti kuvunjika 1991, huo umoja wa Kisovieti ulivyovunjika, hii Ukraine ilijiondoa, na baada ya kujiondoa yale majimbo manne wakayalazimisha yakae upande wa Ukraine, na wakawa wanawatesa kwa sababu wale jamaa wanaongea Kirusi huko Donbass huko, hayo majimbo hayo manne hayo ambayo sasa, na angalia kitu kimoja, eti kitu akifanya mwingine ni haramu, lakini akifanya Marekani na Ulaya ni halali.
Kwa sababu angalia kitu Putin anachowapigania wale watu ni wao wamesema sisi tunataka tuwe huru, yale majimbo manne yale huko Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, huko Donetsk huko, na hawa wanataka wao wawe huru ili wachague ni upande gani wakae, upande wa Urusi au upande wa Ukraine. Na wao wakapiga kura na kura ikaangukia kuwa wakae upande wa Urusi, lakini Marekani anasema hapana, hii haitakiwi, sijui mmewaingilia watu uhuru wao, wakati wao ndo wamepiga kura. Ni kitu hicho hicho ambacho Taiwan wao wanasema sisi tunajiondoa kwa sababu Taiwan ilikuwa ni sehemu ya China. Ukumbuke Taiwan ni kisiwa cha China, na China anasema Taiwan ni ya kwangu, kwa sababu Taiwan miaka hiyo alikimbiaga huyu bwana mmoja alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek, ndo alikimbiliaga kule Taiwan akaenda kuanzisha hicho kisiwa nani. Sasa wale wa Taiwan wanasema sisi tunataka tuwe taifa huru linalojitegemea, wakati China anasema no, hiki kisiwa ni cha kwangu. Marekani anataka kuingilia kupigana na China ili watambue uhuru wa nini wa Taiwan, lakini wakati Urusi anataka Donbas itambulike uhuru wao wawe huru, Marekani hataki. Sasa hivi wameleta ujinga eti kuna warrant arrest ya kumarrest Vladimir Putin. Utampatia wapi Putin? Putin utampata wapi? Ndio maana nakuuliza, hao wazungu wamechanganyikiwa akili. Yaani wamepigwa, wameweka vikwazo, wamepeleka silaha, wamefanya kila namna, wameprinti dola kumpa Zelensky, lakini vyote havijasaidia. Matokeo yake wameenda eti hawa nini, na Biden anawapongeza ICC kwa kutoa warrant arrest ya kumarrest Vladimir Putin. Sasa swali langu, nyinyi wazungu na akili zenu hizo, akili mbaya, huyu Putin mtampatia wapi? So, ndio swali langu mimi ambao nataka wazungu wanijibu kama wanaweza kulijibu. Je, huyu Putin mtampatia wapi? Na hamfikiri zile kauli Putin alizokuwa anaongea kuwa Urusi ikishindwa vita dunia itakuwa haipo. Hivi hamwezi hata mkafikiria alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu Putin alisema nina uwezo wa kugeuza Ulaya yakawa ni makazi ya mbwa mwitu, lakini hatutaki kuishi peke yetu, tunataka tuishi na watu. Ukumbuke Putin ana nyuklia pale, ukumbuke hilo. Na mtu mwenye nuclear warhead nyingi kuliko mtu yeyote duniani ni Urusi. Ukumbuke hilo jambo. Lakini ukumbuke pale Urusi ana Satan 1, ile Sarmat 1, ana Satan 2, Sarmat 2. Lakini ukumbuke ana biogas. Ukumbuke Urusi huyu ana vifaru, kwa sababu watu wasiojua labda ndio watu hawajui tu, watafuatilii habari hizi, huwa hawazifuatilii vizuri, ndio maana ukumbuke Urusi pale alipo ana vifaru 27,000. Wakati Marekani ana vifaru 8,000, Umoja wa Ulaya wote wakikusanyika wana vifaru 7,000. Na huyu Urusi vifaru 27,000, kuna vifaru 12,000 viko jikoni vinapikwa, na silaha zingine pia anapika. Sasa ndio swali langu nauliza, kwani wazungu wamechanganyikiwa akili kiasi gani? Putin mtampata wapi? Putin mtaenda mumpata wapi? Ndio maana unaona huyu Dmitry Medvedev, mwenyekiti wa baraza la ulinzi la Urusi, alichoongea, amesema hiyo warrant arrest hiyo ni kama toilet paper tu, ni kipisi tu cha karatasi cha chooni, ndicho alichokiongea. Lakini wakina Maria Zakharova wameongea na wao. Unakuja wakina Shoigu, Sergei Shoigu yule ni waziri wa ulinzi naye ameongea. Unakuja wakina Igor Konashenkov, huyu ni msemaji wa jeshi la Urusi, naye ameongea. Unakuja wakina Dmitry Peskov na wao wameongea pia vile vile. Wamesema hawa wazungu wamechanganyikiwa. Naona wanafika mahali wamechanganyikiwa. Lakini wazungu wamechanganyikiwa kwa nini? Kwa sababu ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani Urusi aliiangusha. Yaani Marekani katumia gharama kubwa sana, Urusi hajatumia hata shilingi. Yaani ni ndege tu heri au marubani wawili wameiangusha. Sasa Marekani kule wamepiga propaganda wasema eti ilianguka ni bahati mbaya, wakati Urusi wale marubani wawili wale wanapewa tuzo kwa kitendo walichokifanya cha ujasiri na cha kishujaa. Kwa ndio maana swali langu ambalo linabaki hapa na mimi na wewe kwako mwana IBM Channel, wazungu wamechanganyikiwa akili. Je, Vladimir Putin watampata wapi ili wamshtaki wampeleke kule The Hague? Kabla hawajampeleka The Hague, hiyo Ulaya itakuwa haipo hiyo. Kabla hawajampeleka The Hague, hiyo Marekani sijui kama itakuwa ipo hiyo. Mkumbuke hilo. Ndio maana kuambia wazungu wamechanganyikiwa akili, wameweka vikwazo, wamemuondoa kwenye mifumo ya Swift, wamesema hatununui kwako, wamesema silaha jamani tuende tumpe Ukraine, lakini bado mwanaume amesimama, mwanaume mmoja dhidi ya manyang'au 60.
Amesimama peke yake na bado amewakung'uta na bado uchumi wake unapanda. Wazungu sasa akili zimewaruka. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana mwana IBM Channel, ulikuwa nami hapa Isaya Benson, ambapo tunaangalia haya mambo ya siasa hizi za dunia na kuweza kujua. Sasa ubaya hawa manyang'au hawataki ukweli tujue, na wakishaona ukweli umeujua wanaanza kukuwekea vikwazo. Hata sisi hapa IBM walituwekea vikwazo. Tulikuwa kama na wiki nzima hatukuupload chochote kwa sababu walitupiga stop, msiupload kwa muda wa siku 7. Kwa nini? Walituambia eti na sisi tunasupport ugaidi kwa sababu tulikuwa tunamzungumzia Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa kundi la Wagner Group. Ndivyo hivyo wazungu walivyo, wakishindwa huwa wanatengeneza makundi ya kigaidi na kuwaambia wengine wanaongea ukweli, kuwakataza kuwa msiongee hivyo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana sana mwana IBM Channel, asante sana.